Wanadamu wana maadui wanne. Adui wa kwanza kabisa wa mtu ni mtu mwenyewe. Adui wa pili ni mazingira yake. Adui wa tatu ni shetani, na adui wa nne ni wengine. Adui wa kwanza wa mtu ni mtu mwenyewe. Adui wa pili wa mtu ni mazingira yake, na adui wa tatu wa mtu ni shetani, na adui wa nne ni wengine. Mtu anajikoseaje mwenyewe? Mtu anajikosea mwenyewe kwa namna sita. Kwa hiyo kabla hujaanza kutatua matatizo yako kwa kutafuta sababu fulani nini na nini, kwanza jishughulikie mwenyewe kama ni adui wa kwako mwenyewe. Ni jambo la ajabu kidogo, lakini tunasahau, na kwa kusahau jambo hilo tunaingia katika mafundisho ya ajabu ajabu sana. Mtu unajishambulia mwenyewe kwa namna sita. Namna ya kwanza kujishambulia mwenyewe mwanadamu ni kwa tamaa zako mwenyewe. Namna ya pili ya mtu kujishambulia mwenyewe ni kwa uvivu wake mwenyewe. Namna ya tatu ya mwanadamu kujishambulia mwenyewe ni kwa kutojua yuko wapi na anatafuta nini. Na namna ya nne mwanadamu kujishambulia mwenyewe ni kwa kushindwa kuvumilia magumu ya dunia hii. Na namna ya tano ya mwanadamu kujishambulia mwenyewe ni kwa kushindwa kusamehe. Na namna ya sita mwanadamu kujishambulia mwenyewe ni kwa ujinga wake mwenyewe. Kwa hiyo unaona kuna namna sita za mtu kujishambulia mwenyewe. Kwa kweli mwanadamu ni adui wake mwenyewe. Mtu anajishambulia mwenyewe kwa tamaa zake. Hiyo imeandikwa katika Yakobo sura ya kwanza aya ya kwanza ile aya 12 mpaka ya 15. Wewe una tamaa za starehe siku hizi, kumwagilia moyo, kumwagilia moyo, kumwagilia moyo. Unataka unywe, unataka si upate nini, upate nini, upate nini, upate na vyeo vikubwa, ufanye. Hapo unaweza kujishambulia mwenyewe kama utulii vizuri. Utapata wapi pesa? Hizo pesa utazipata kwa njia halali au haramu? Hiyo starehe utaipata pataje? Vyeo hivyo utavipata pataje? Uende kwa mganga wa kienyeji au ufanye nini? Hapo kuna uwanja mkubwa sana wa kujishambulia mwenyewe kwa tamaa zako. Ndio maana Yakobo anasema hiyo tamaa inaweza kushika mimba. Ikishika mimba ikizaa, itazaa dhambi, na hiyo dhambi itazaa mauti. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni uvivu. Biblia inasema mvivu kwa kweli ni hasara tu. Yoshua bin Sira sura ya 22 aya ya kwanza mpaka ya pili anasema, ashakumsema tusi jamani, anasema mvivu ni kama jiwe litiwalo mavi, na watu watamgusa na kukimbia. Akiwa ni kijana ni aibu, ni hasara kubwa sana kwake yeye mwenyewe. Akiwa binti ni hasara kwake yeye mwenyewe, kwa mumewe na kwa baba yake. Haya, au niwapeni mfano mdogo kabisa. Nchi ya kwetu kama Tanzania hii ni nchi iliyobarikiwa, ina maziwa makubwa matatu.
Ina mito mikubwa, mmoja unaitwa Rufiji hapo, mwingine unaitwa Ruvuma huko, mwingine unaitwa Malagarasi huko, mwingine unaitwa Pangani huko. Ongeza mito mingine mingine hapo, ongeza na maziwa yaliyoko Rukwa sijui nini, pamoja na hayo makubwa Victoria, Nyasa na Tanganyika. Nchi yenye rutuba kama hii, yenye madini kama hii, lakini nchi hii ina maskini wa kutosha. Sasa maskini wale wanaweza kuwa na sababu nyingi. Tunaweza kwenda kwenye siasa tukasema wakoloni, tukasema nini, tukasema nini, tukasema nini, lakini umaskini huo unachangiwa pia na uvivu wetu wenyewe. Yaani tujiambie ukweli tupate kupona. Hapa nimeona wanaume wachache hapa, lakini kila mwanaume aliyepo hapo anyooshe mkono wake, fanya hivi kwanza. Mwanaume yoyote, hata kama ni mzee, fanya hivi kwanza mkono wako, fanya hivi, fanya hivi. Huo mkono wako unapotikisa hivi kama mwanaume, unasikia nguvu, unasikia nguvu. Maana yake nini? Wanaume wana nguvu. Nguvu hii tena ni ya kibiolojia, kwamba kila mwanaume ana 10% za chembechembe hai nyekundu, 10% zaidi ya kina mama. Maana yake nini? Maana yake kila mwanaume ana oksijeni nyingi, kwa sababu chembechembe hai nyekundu zinachukua oksijeni, ni malori ya oksijeni. Kwa hiyo kila mwanaume ana 10% zaidi ya oksijeni mwilini mwake. Sasa oksijeni hiyo kiwa mwilini, maana yake nini? Maana yake mwanaume ukila ubwabwa, ukila viazi, ukila sijui mihogo, ukila sijui chapati huko na maandazi na mikate, chakula kile cha wanga kile unachokipokea mwilini mwako kikienda kugongwa na hiyo oksijeni, mwanaume unafumuka nguvu kuliko akina mama. Maana yake nini? Nguvu hiyo alileta Mungu makusudi ili mwanaume uwe chanzo cha mabadiliko makubwa yanayohitaji nguvu. Na sisi wenyewe Tanzania hapa tulikuwa na msemo wetu tunasema mtaji wa maskini ni nini? Basi sio uongo, kisayansi ni kweli. Mwanaume kwa nguvu yake alionayo, wanasayansi wanasema hivi, anaweza kufyatua matofali 300 ya kuchoma kila siku kwa nguvu yake tu, sio kwa pesa, hapana, kwa nguvu yake tu mwanaume anaweza kufyatua matofali 300 kila siku ya kuchoma. Maana yake akisema niweke mwezi mmoja kufyatua matofali atapata matofali 9,000. Akisema niweke miezi miwili atapata matofali 18,000. Na akisema niweke miezi mitatu atapata matofali 27,000. Na kwa matofali mengi namna hiyo anaweza kujenga nyumba kubwa, akalala vizuri yeye na mke wake na watoto wake na jamaa zake. Hivi ukiona familia ina baba na watoto wake na mkewe wanalala nyumba ndogo ambayo wenyewe wakilala unaona miguu nje, uone juu ya hapa tatizo ni mwanaume, sio mwanamke. Huo ndio ukweli wenyewe jinsi ulivyo kisayansi. Sasa mwanaume kwa kuwa anatumia nguvu nyingi katika kufanya mambo yake, basi anakwenda kuchoka sana, na kwa sababu anachoka sana, mwanaume ndio anakula sana, ndio inavyokwenda hivyo. Kwa hiyo ukimwona mwanaume anakula vitu sasa vingi, ugali umemaliza, maharage amemaliza, machungwa amempatia, amekula na maandazi na mapapai, ujue hii mashine kubwa. Sasa ilikuwa tu ijitambue, itumie nguvu hii kufanya kitu kikubwa. Lakini ni vijana wangapi wasiojitambua, wamekaa tu huko sasa vijiweni huko, wanapiga hadithi tu, wengine wanafanya nini, wanafanya nini, sasa unachelewa. Kwa hiyo mwanaume angeweza kuamua kuleta maendeleo nyumbani kwake kwa ndani ya mwaka mmoja tu, kama angekuwa anajitambua, lakini sivyo.
Na ni kwa sababu hii sasa, hasa sisi Afrika ambapo tulikuwa tujitambui, wazungu wakajua kwamba Waafrika wajitambui, wana nguvu lakini hawajitambui hawa. Ndio maana tulikuja kukamatwa utumwa. Waarabu walitukamata utumwa, wazungu walitukamata utumwa. Tumefanya kazi sisi huko Marekani, huko Afrika wenzetu wamefanya kazi, wamejenga mpaka ile inaitwa White House, watumwa kutoka Afrika. Limia watu pamba, wamelimia watu miwa kule, wamepata sukari, wameleta maendeleo chungu mzima. Sisi hivi. Na katika kuto kujitambua huku ndio tunaendelea sisi wa Afrika. Badala ya kufanya kazi sisi ndio tunakuja na suluhu zisizo na maana. Oh, tukaombeane tupate mali. Oh, tuchukue udongo tukaukomboe. Twende tukakomboe Nyayo. Yaani utoto. Ukomboe Nyayo. Umesikia Wachina wanakomboa Nyayo? Umesikia mzungu ana ibada ya kukomboa ardhi? Umesikia Marekani ana ibada za kukomboa ardhi? Hayo ni mambo ya kwetu ya kitoto, na watu wanatucheka. Watu watakuja kuchukua kilichoko ndani, watakuja kuchukua dhahabu, watakuja kuchukua tanzanite, watakuja kuchukua urani, hivyo wanakwenda navyo. Sisi tumekomboa ardhi, tumekaa na mifuko ya udongo kwenye masebule sisi. Kwa hiyo tazama vizuri hapo, mtu anaweza kujitesa mwenyewe, sio mtu tu sasa, hata nchi inaweza kujitesa yenyewe, jimbo linaweza kujitesa lenyewe kwa uvivu wake wenyewe. Katazame huko nje huko, unaweza kutazama sasa hivi utaona Waislamu walivyo na mabasi mengi na magari makubwa na miradi mikubwa. Umewasikia wanakomboa ardhi? Umewahi kusikia wao wananunua keki ya ubao? Hayo mambo ya kitoto wanatuachia sisi, fanyeni huko na mpati mali hata kidogo. Tungejifunza siri gani inayowafanya wenzetu wa matajiri. Tungejifunza wenzetu wale pesa wanapata wapi? Kwa hiyo adui wa mtu ni mtu mwenyewe, na kipengee hiki si kipengee kidogo cha uvivu. Kipengee cha tatu, mtu anajitesa mwenyewe kwa kutojua yuko wapi na anatafuta nini. Wewe ukiwa ni askari lazima ujue uko jeshini na unatafuta mambo ya jeshini. Ukiwa baba wa familia ujue wewe ni baba wa familia na kazi yako ni za baba wa familia. Ukiwa mama ujue wewe ni mama wa familia na mambo yako ni ya pale katika familia. Ukiwa Mkristo ujue wewe ni Mkristo na unatafuta uzima wa milele kwenye Ukristo. Tena Ukristo wenyewe jitambue vizuri, wewe siyo Mwangalikana, wewe siyo Mluteri, wewe siyo Msabato, wewe siyo Baptisti, wewe siyo nini, wewe ujue ni Mkristo Mkatoliki, na hivyo unatafuta uzima wa milele kama Mkristo Mkatoliki, na hivyo jitambue na ufanye kazi zako vizuri. Ndani ya kanisa Katoliki humo ndio utakuta sasa mafundisho yake. Mtu Mkatoliki atakuwa vipi? Mkatoliki lazima ujipambanue tofauti na Waluteri. Waluteri hao wameanzishwa na mtu anaitwa Martin Luther, alikuwa padre kama mimi hapa, na ameanzisha mambo yake hayo mwaka 1517 mpaka mwaka 1721. Ndio yeye, ndio maana anaitwa mtu Mluteri, maanake anamfuata Luther. Ukiwa Mwanglikana ujue wewe unamfuata nani?
Unamfuata mwanzilishi wa kanisa hilo aliitwa Henry wa nane, Mfalme Henry wa nane, na yeye alianzisha kanisa lake hilo kwa ajili ya England. Ndio unakusikia hapo Anglikana. Na lazima ujue huyu alianzisha sababu gani. Kwa hiyo hapo ndio swala la historia ya kanisa. Mkatoliki lazima ujijue, ujue Katoliki yenyewe ni nini, imeanza anzaje, na mambo yake yaliyomo ndani ni yapi yanayokupasa wewe kuyashika. Sisi tunajiita Wakatoliki kwa sababu tunakwenda na ile alilosema Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa anawatuma wanafunzi wake alisema amepewa yote mbinguni na duniani. Anawatuma mitume waende duniani kote wakawafanya watu wa ulimwengu wote kuwa wanafunzi wake na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote ambayo wao wenyewe wamejifunza kwake na kuwaambia watu wao wadumu na Yesu Kristo mpaka dahari yote. Sasa hapo umesikia, hiyo ni Mathayo sura ya 28 aya ya 18 mpaka ya 20. Sasa tusome, alafu mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri. Aliwaambia hivi, kwanza anajieleza yeye mwenyewe, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam mpaka mwisho wa nyakati. Sasa hapa mmesikia ote ote ote, yote, wote na kadhalika, ote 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 ote. Kivumishi hiki katika Kigiriki ni Katholikos, na Katholikos hiyo maana yake ote au ulimwengu wote. Kwa hiyo sisi tunajiita Wakatoliki kutokana na neno Katholikos. Maana yake sera yetu sisi ni ya kukumbatia watu wote, kwenda kote na kuwafanya watu wote wanafunzi wa Yesu Kristo na kuwaagiza wote hao washike yote aliyotuambia Yesu Kristo, na kuambia kwamba Yesu Kristo hajatukimbia, yupo nasi siku zote mpaka mwisho wa dunia yote. Ndio maana yake. Kwa hiyo kitu chochote pungufu ya wote, pungufu ya sera yetu haiwezi kuwa Katoliki. Kwa hiyo ndio maana sisi Wakatoliki lengo letu wote. Kwa hiyo kukiwepo kitu cha kutugawanya tusiwe sote, kikiwepo kitu chochote cha kutubagua, kitu chochote cha kutuvuruga, hicho hakiendani na sera yetu. Na tunajiita Wakatoliki wa Roma kwa sababu Roma ile ndio mji mkuu au makao makuu ya kanisa lenyewe hilo lenye sera hiyo na ilani hiyo, Roma. Kwa hiyo Wakatoliki wa Roma, sababu hapo Wakatoliki wengine wengine huko na huko na huko wasio wa Roma, wengine wanajiita majina yao huko wasio wa Roma. Sasa hapa nataka kukuambia Wakatoliki wale ambao makao yao makuu yako Roma, na hapo Roma hapo ndio anapokaa mkubwa wa kanisa lenyewe hilo, ndio anaitwa Baba Mtakatifu, na yeye tunamuita Baba Mtakatifu si kwa sababu ya utakatifu wake binafsi, hapana, ni kwa sababu ya utakatifu wa kanisa analolisimamia. Kanisa hili ni takatifu kwa maana kwamba linataka kuwafanya watu wote wawe watakatifu, liende kote liwatengeneze watakatifu. Ndio maana nasema huyu anasimamia jambo hili takatifu tunamwita Baba Mtakatifu, sio kwa sababu ya utakatifu wake binafsi. Kwa hiyo neno Katoliki na inatoka katika lugha ya Kigiriki, na sisi tumeandikiwa Agano Jipya katika lugha hiyo ya Kigiriki. Leo hapa nimeleta na Biblia ile Agano Jipya lile katika lugha ya Kigiriki, kwa sababu watu wengi huwa tunababaishana, hatujui lugha asilia ya Biblia ni nini. Lugha asilia ya Biblia kimsingi ni mbili. Agano la Kale lile la Wayahudi lile limeandikwa katika Kiebrania, na Agano Jipya ambalo ndio maandalizi na uandishi wetu sisi wenyewe wa Kristo ndio imeandikwa katika Kigiriki. Kwa hiyo vitabu hivi leo ninawapeni hapa mvikamate. Kwa hiyo sisi ni Wakatoliki jamani, na sasa kama tunajua hilo, tujue tunatafuta nini katika kanisa. Nafikiri sijui nani hapa achukue vitabu hivi hapa leo vipite huko kwa watu mviangalie hivyo. Hivi hapa ndio Agano la Kale katika lugha yake asili, hicho kikubwa kikubwa hicho, na hiki hapa ndio Agano Jipya katika lugha yake asili. Hicho hapo kiko katika Kiebrania na hii hapa iko katika Kigiriki. Sasa humu kwenye Kigiriki kuna neno hilo Katholikos, hilo neno Katholikos hilo ndio linalozaa jina letu sisi. Kanisa letu haliitwi jina la mtu. Utasikia kanisa la fulani. Kwa mfano, labda kama mimi ningeanzisha kanisa hapa, ningesema kanisa la mabaunsa la Amigu, kanisa la nani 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 la Mwamposa, la kwake, maana yake. Sijui unashindwa nini kuelewa hapo. Mimi nikianzisha saluni hapo naandika hii saluni ya Amigu. Ukiingia hapo ndani, ukiingia katika himaya yangu, utakuta ndani mle nimeandika hapa, nanyoa upaa kwa 1500, nanyoa dege kwa 500, la kwangu, na kitakachopatikana pale changu. Sasa kanisa la kwetu halina mtu mwenye jina, ndio maana linakuwa la daima. Naona kanisa hili hapa aliyejenga tu sijui nitakwambia sijui mzungu gani mzungu gani, hayupo. Amekuja sijui askofu gani askofu gani akawekwa hapo, hayupo. Akaja askofu gani askofu gani, sasa hayupo. Yupo sasa hivi baba yetu hapa Kinyaia, na yeye baada ya muda wake ataondoka, atakuja sijui nani nani. Ni kanisa la wote, sio la mtu binafsi. Ndio hiyo. Kwa hiyo sasa ilikuwa jambo la tatu kwamba wewe ujue uko wapi na unatafuta nini. Ujue kwa maana hii hapa, wewe ni Mkatoliki wa Roma na unachotafuta ni uzima wa milele kupitia kanisa hilo na imani yako. Na kama ni katika kanisa la Roma, vitambulisho vyako vitatu. Wewe ni Mkatoliki wa Roma, ndiyo. Vitambulisho vyako vitatu. Kitambulisho chako cha kwanza popote utakapopita ni kanuni ya imani. Kitambulisho chako cha pili popote utakapopita ni sakramenti saba ambazo zinaambatana sasa na visakramenti na ibada zake. Na kitambulisho chako cha tatu ni mamlaka. Mamlaka ya Kanisa Katoliki ni Baba Mtakatifu na maaskofu wakisaidiwa na mapadre, alafu anakuja walei na watawa. Hii ndio mamlaka yetu sisi.
Kwa hiyo vitambulisho vyetu vitatu, yaliyo ndani ya kanuni ya imani ndio yetu sisi, yaliyo nje ya kanuni ya imani au zaidi ya kanuni ya imani si yetu. Sakramenti zetu 7, zaidi ya sakramenti 7 si yetu. Pungufu ya sakramenti 7 sio Katoliki. Na mamlaka yetu ndio hiyo, Baba Mtakatifu na maaskofu na mapadre na nani wote karibu tumejipanga hivyo. Zaidi ya hapo si sisi. Na vyeo vyetu hivyo haviendi kwa mtu kujinyakulia mwenyewe. Kuna utaratibu wetu. Baba Mtakatifu anapatikanaje? Askofu anapatikanaje? Padre anapatikanaje? Mtawa anapatikanaje? Mlei ukoje? Sisi wenyewe tuna utaratibu wetu. Ukikuta mahala ambapo mtu anaweza kujinyakulia cheo chochote anavyotaka mwenyewe, ujue hawa si Wakatoliki. Sasa katika kanuni ya imani, kanuni ya imani hiyo tunaambiwa yaliyomo ndani ndio ya kwetu sisi. Kanuni ya imani ina sura tatu. Sura tatu. Kuna sura ya kanuni ya imani ndefu, hiyo tunasali kila Jumapili. Tunasemaje jamani? Ngoja tujipime kama tunakumbuka. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwenye umungu mmoja, ambaye vitu vyote shuka kutoka kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya mwili, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, atakuja tena kuhukumu wazima na wafu, atokaye kwa Baba na Mwana, pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki Katoliki la mitume, na kama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na uzima wa milele ijayo. Amen. Hiyo ndio kanuni yetu ya imani, yaliyomo humo ndani ndio inatupasa sisi kusadiki. Tunamsadiki Mungu mmoja, yeye ni Mwenyezi. Maana yake tunaposema Mwenyezi, maana yake anaweza yote. Mvua ananyesha yeye, uhai anatupa yeye, neema mbalimbali anatupa yeye, ardhi ametupatia yeye, utajiri wote, kila kitu yeye ndio anayeweza yote, mema, sio mabaya, mema. Sasa kama ndio naamini hivyo, ndio unapopukutika habari za kuamini uchawi. Eti mchawi anapita sijui kwenye milango iliyofungwa wapi na wapi. Yeye Mwenyezi aliyepita katika milango iliyofungwa ni Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alipita, lakini sio mtu wa Chiromo hapo au mtu sijui wa sijui wa Ngudu au Njalabata. Huyo wapi? Apite wapi? Oh, kuna watu wanajigeuza kuwa inzi. Wewe inzi, wewe una kilo 80, alafu wewe inzi ambaye hata gramu 2 apite kilo 79 zinakwenda wapi? Oh, kuna watu wanaruka usiku na nyumba, wanakwenda wapi? Wanakwenda wapi?
Mbona tunapanda nao bodaboda hapa na mahaisi? Mngekuwepo watu kama hao, mbona tungekuwa hata Mama Samia tumemwambia ndege usinunue, sisi tutaleta fisi, tutaleta nyumba na kampuni hapa kubwa ya kusafirisha watu usiku. Hata wewe mwenyewe sio maskini ungeondoka. Wewe mwenyewe ungeondoka maskini. Si unaweza kuruka? Ah, Wasukuma nakaa huko Mwanza. Wasukuma sasa tunaruka kwa fisi, unaendesha masikio, tunamwambia Wasukuma, mbona mnajidanganya? Mbona mnalima pamba na kufuga fuga ng'ombe? Sisi kama hivyo mnarusha watu tu kwa fisi wenu, mnakwenda London wapi 500 500 tu kila siku. Mbona mngekuwa matajiri nyie? Acheni kujidanganya. Lakini huo ndio uongo wa Kiafrika. Nenda huko sijui ukienda Iringa utasikia wote tunaingia kwenye vipembe tunaruka. Vipembe vya wapi nyinyi? Acheni uongo. Uongo mwingine wa hasara. Mnajichelewesha. Watu wanakuona. Kwa nini sisi tununue Boeing? Kwa nini tununue Bombardier? Tuingie gharama kubwa wakati watu wanaweza kuruka milimani. Na miradi kama hizi ingekuwa ya nchi. Unaona? Mradi wa nchi Tanzania inarusha watu kwa fisi kwenda India, kwenda London, kwenda wapi, kwenda wapi. Tungehitaji sisi wawekezaji wakati sisi wenyewe tunaruka. Uongo, hizi uongo. Alafu mradi kama usingekuwa hata majimbo kama la Dodoma. Jimbo la Dodoma unarusha watu wenu kwa fisi. Habari za michango michango na sadaka sadaka na harambee hakuna. Nimewakuta watu wakizota pale wanataabika, wanajenga basilika. Wanahema. Sasa mradi wa kurusha watu kwa vipembe usingekuwa rahisi zaidi. Basi si uongo, tuachane na uongo wa Afrika, tunajitesa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunasema Mungu Mwenyezi, sisi tunamwamini Mungu Mwenyezi na aliyeumba mbingu na dunia, vitu hivi vya kwake, na ameumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Hivi vinavyoonekana, ukiona miti, ukiona ng'ombe, ukiona watu, mali ya Mungu hao. Hata vidudu vidogo unavyoviona kwa darubini kule hospitalini, bakteria, virusi, sijui vitu, mali ya Mungu ameumba mwenyewe. Na visivyoonekana kwetu sisi, maana yake ni, sikiliza, tunaposema visivyoonekana, maana yake ni Mungu na malaika. Basi, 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 basi. Mungu wetu sisi ni utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa ndio kwa kawaida waonekani kwa sababu ni roho, na malaika hatuwaoni kwa sababu ni roho. Labda Mungu awape uwezo wa kujionyesha kwetu, lakini vinginevyo hawaonekani. Hapo ndio tunapokomea. Au malaika hao kuna wema na wabaya. Wema wale Mtakatifu Dionysius ndio katupangia makundi 9. Kuna makerubi, kuna maserafi, kwenye wenye viti, wenye enzi, kuna malaika wakuu, kuna malaika walinzi na kadhalika. Hao wabaya sasa, wabaya wale hatuwapangi katika makundi yoyote. Hao ndio tunasema watajijua wenyewe, lakini mkubwa wao ndio namuita Ibilisi, mkubwa wao ndio namuita Lucifer huyo. Basi mwisho hapo. Ukitaka labda kuongeza, ongeza watakatifu, kwamba watu wakishakuwa watakatifu nao wanakuwa katika hali ya kutoonekana. Hapo hatuna habari za wachawi, hapo hatuna habari za majini, hapo hatuna habari za vinyamkela, hapo hatuna habari za vibwengo, hizo zote si zetu. Ukisikia oh, majini majini, ujue hapo sisi tumekwenda kudandia Uislamu. Waislamu wale ndio wanaofundishana habari za majini, kwamba majini yako chungu mzima, yako angani, yako wapi, yana makabila yao, yana koo zao, yana nchi zao, yana nyumba zao, yanazaana, yanakufa, yanafanya nini. Hayo ya kwao, sio kuna majini, majini matakali, hayo ya kwao. Ukiyaleta katika kanisa la kwetu, umekuja kutuharibia kanisa letu. Hatuko huko. Ila watu basi katika kunusanusa hapo wanakwenda kwa Waislamu ndio wanaleta fundisho la majini. Majini sio mashetani. Majini sio mashetani, sio mapepo. Kawaulize wenyewe mashehe.
Tena majini wapo wengine Waislamu, ndio maana wenzetu wanasali nao misikitini na wanasema kila mtu ana majini wawili, mmoja huku mmoja huku. Ndio maana anapomaliza ibada anafanya hivi, anafanya hivi. Sisi sio ya kwetu, sisi tunakufundisha wewe una malaika mmoja mlinzi, kwisha. Kwa hiyo lazima ujue wewe ni nani na mafundisho yako ni yapi, na kama kitambulisho hiki cha kwanza hiki cha kanuni ya imani ndio ujue yaliyomo ndani mule yana maana gani, kila kipengee, kila kipengee. Unaposema Yesu Kristo ni Bwana, maana yake nini? Unaposema ni Mungu kweli, kutoka kwa Mungu kweli, maana yake nini? Unaposema alisulubiwa, maana yake nini? Unaposema alifufuka, maana yake nini? Anaposema alipaa mbinguni, maana yake nini? Na atakuja lini hiyo, au atakuja tena, maana yake nini? Hapo maelezo yetu sisi tunasema sisi hatujui atakuja siku gani wala saa ngapi. Ndio maana yeye ametuambia tukeshe. Ukibanduka hapo utadanganywa. Ukibanduka hapo utadanganywa. Atakuja mtu atakwambia mimi nimesoma Danieli sijui sura ya 8 na sura ya 9, nimeona kwamba siku ya mwisho dunia itakuwa hii. Utakufa. Kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyesema siku hiyo hatujui saa wala siku. Hapa watu wametoa mpaka roho zao. Au mimi naweza kusema hao marehemu wajinga. Tena sio hivyo tu. Kwa mfano sasa unaweza kujua. Kwa mfano sasa ukijimbua vizuri. Kumbe kwa mfano kanisa la Wasabato limeanzaje? Limeanza na mtu anaitwa William Miller. William Miller akasema mimi mwenzenu nimesoma Danieli sura ya 8 na sura ya 9. Nimeona pale sio majuma 7 na miaka sijui mingapi hapo, nimepiga hesabu pale mwisho wa dunia utakuwa kati ya mwaka 1843 na mwaka 1844. Akaja mwanafunzi wake mmoja anaitwa Samuel Snow akasema ndiyo ni kweli, tarehe yenyewe ya mwisho wa dunia itakuwa tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844. Siku ile hakikutokea kitu chochote, wakapata aibu. Mwaka 1844 akaja mtu katika dhehebu lao, katika kundi lao hilo akasema mwisho dunia ulitokea, hata kama tukuonja hapa duniani, ulitokea mbinguni. Mbinguni kule kuna hekalu, katika hekalu lile sasa Yesu ametoka patakatifu kwenda patakatifu patakatifu katika hekalu la mbinguni kule, anachambua mafaili kuona kina nani pale wameingia, majina yao yafuta. Watu wakawa wanashangaa, kitu gani hicho? Akaja mtu anaitwa Joseph Bates akasema hayo anasema huyo Hiram Edison ni kweli kabisa, ni Yesu Kristo anachambua mafaili katika patakatifu patakatifu. Akaja Ellen White. Ellen White akasema ni kweli kabisa, mimi mwenyewe nimepata maono, nimefikia, nimeingia mbinguni kule katika hekalu lile nikamkuta Yesu amesimama. Alafu nikaangalia pale katika mbao zile zilizoko kule patakatifu patakatifu, mbao za amri ya 10 za Mungu, ile amri ya tatu ile ya kushika sabato ile nikaiona imeandikwa kwa rangi ya dhahabu pale pale, nikajua kwamba hii ni amri kuu kuliko zote. Angalia mambo ya ajabu, yani ni tikitaka tikitaka. Sasa akijua kwamba sisi Wakatoliki na watu wengine wote wanaofikiri vyema watawacheka, ndio wakaanzisha matusi haya. Matusi haya sasa ni kutaka kutuziba mdomo au kututoa katika reli. Ndio hapa sasa watakuja, waangalie Wakatoliki wanaabudu sanamu, waangalie Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria, waangalie Wakatoliki wanakunywa pombe, waangalie Wakatoliki. Sasa sisi badala ya kwenda kwenye historia huko na kuwaona wao katika aibu yao, sisi tunabaki huku sasa. Oh, basi Baba Mtakatifu, sio hivyo, mambo ya pombe sio hivyo. Yaani wameshatuweza. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kujibu matusi, wakati kitu yenyewe tungekwenda tu katika historia ile, kila mmoja angeachana nao tu. Yaani ni kama wewe tuseme shule ya msingi kule, unaweza kukuta mtoto anagombana na mtoto mwenzake, anagombana kuhusu kitu fulani, baadaye hoja ikimshinda anasema, wewe baba yako miguu mirefu kama flamingo, wewe mama yenu sijui ukoje, nyumba yenu iko kama basi la kwenda sijui wapi huko. Unaona sasa wewe unaanza kule, mnaacha ugomvi wa kwanza ndio hivyo.
Kwa hiyo kama watu wa Sabato wachana nao tu, yaani achana nao tu, kwamba yani kuruhusu tu mambo yao. Wewe unajua historia yao ya aibu hii. Yesu Kristo alisema hakuna anayejua saa wala siku. Sasa anakuja mtu anawaambia kuna saa na siku, mambo yale yakiharibika ndio tushambulie sisi. Sio mshambulie mwenyewe aliyekaanzisha mambo yake ya uongo hayo. Hiyo. Ungejua tu historia sasa. Ndio hivyo. Unachambua pale kwa mfano mambo mbalimbali, kumbe ndio ilivyokaa hii. Sisi tunapoamini atakuja tena kwa utukufu, maana yake mpaka hapa. Mtu akiniambia hivi uongo, akiniambia hivi uongo. Sasa hiyo niliwapeni tu hapo historia fupi hapo ya Wasabato, lakini ukienda kwa watu wengine hapo Uganda hapo mwaka 2000 wamekufa watu tena, wengine walikuwa Wakatoliki, Wakatoliki wenzetu kabisa. Kule Uganda miaka ile 1800, 1980 kaanza mtu mmoja anaitwa Joseph Kibwetere, akafuatana na mama mmoja hivi Meridiana nani sijui hapo, kwa mama fulani anafanya biashara zake za pombe. Wakashikamana watu hao wawili hao, na wakaongezeka baadaye watu watatu hivi na nini, wakaanza mambo ya maono, matokeo ya mama Bikira Maria ya nini na nini. Sasa Wakatoliki tunavutika sana na mambo haya, tukaanza kuwasikiliza, ndio wale jamaa wakajiunga kama kanisa. Wamekwenda baada kama miaka 16 hivi au 10 na kitu hivi, ndio yule Joseph Kibwetere akasema, mimi nimepata maono ya kwamba mwisho wa dunia ni mwaka 2000. Yaani mwaka ule ambapo mwaka wa dunia utakuwa unaandikwa kwa 03 ndio mwisho wa dunia huo. Lini? Kwamba pale utakapokuwa unapinduka pale, unapopinduka mwaka mwaka 1999, utakapokuja kugonga tu mwaka 2000, ule mwaka hautakuwepo kwa sababu kule utakuwa mwisho wa dunia. Watu wakamfuata. Wakamfuata. Jambo lenyewe limeanza vizuri kwa Bikira Maria, Bikira Maria, Bikira Maria, Bikira Maria. Hapo anapokuja kugongea jambo hili hapa, inakuwa kama imefanana tu. Unaona, imefanana tu. Lakini akawa anawaambia basi uzeni uzeni mali zenu kwa ajili ya mwisho wa dunia, pesa mniletee mimi. Sasa watu bwana, ukishawaweka vizuri hata hawezi kuuliza maswali ya msingi. Wewe ungeweza kumuuliza kwamba wewe unatangaza mwisho wa dunia, sasa sisi tuuze mali tukupe wewe pesa za nini, utatumia wapi? Hawamuulizi, wanamfuatafuata. Ikafika ile tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1999, hakikutokea chochote. Wakamuuliza Kibwetere, mbona mambo hivyo, mwisho wa dunia hujatokea? Akasema Mungu Bwana alighairisha, alisema kule tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia utakapokuja. Kwa hiyo endeleeni kujiandaa, mnataka kushona kanzu mpya mpya kuweza kumpokelea Kristo, basi nyinyi andaeni na mali hizo, uzeni uzeni, mnipatie pesa. Kweli tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2000 watu wakajaa kanisani kwa mkesha wa kusubiri mwisho wa dunia. Sijui alifanya nini Kibwetere, inaonekana alichoma kanisa lile moto mwenyewe na yule mama yule, si na nani, wakachomokea wapi. Watu karibu 1,000 walikufa Kanungu, Uganda. Mwisho wa dunia aliutengeneza Joseph Kibwetere. Hawa mimi huwa nawaita marehemu wajinga. Kanisa Katoliki haliwezi kuendesha watu kwenye mafundisho ya namna hiyo, hata kama jambo lenyewe lilianzia kama Mama Bikira Maria. Ndio maana lazima tuwe tunakaa chini, sisi tunaamini nini? Tunaamini nini? Tutakapokuwa tuna basi, ndio hivyo kanuni ya imani, vipengee vyake lazima tuviangalie vyote. Sisi katika kipengee kimoja cha kanuni ya imani tunasema Yesu Kristo alifanyika mwili akawa mwanadamu, Alifanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwake Bikira Maria. Naona tunamtaja Bikira Maria katika kanuni ya imani, na hapo lazima usimame. Huyu Bikira Maria tunapomtaja sisi Wakatoliki tunakwenda mpaka wapi kuhusu Bikira Maria? Ndio hapo sisi tutakwambia sisi kama Wakatoliki kuhusu huyu Bikira Maria uliyomtaja hapo ndani, tuna mafundisho matano. Ya kwanza, yeye alikingiwa dhambi asili. Ya pili, yeye ni mama wa Mungu. Ya tatu, bikira daima. Ya nne, amepalizwa mbinguni mwili na roho. Na ya tano, ni mwombezi wetu. Basi hapo hakuna kitu cha kumwabudu, cha kufanya nini, kufanya nini. Sasa hapo ndio unaweza tukaulizana sisi wenyewe, mafundisho yetu kama hayo matano, sanamu yake tuielezeje? Heshima yetu kwake Bikira Maria inakwenda kwa mapana yapi? Rozari inaingiaje? Mwezi wa Bikira Maria si mwezi wa 5, mwezi wa 8, mwezi wa 10, hii miezi inaingia ingiaje? Hapo ndio kuulizana sisi, na maelezo yake ya lazima yawe ya Kikatoliki. Usiende kumuuliza mlokole. Kile kumuuliza mlokole, sanamu hiyo mnaabudu, unaona? Rozari hiyo sijui ni kitu gani, atakuambia kadiri yake ili akuvuruge vuruge katika imani yako. Wewe lazima ujue uko wapi na unasadiki nini na kwa malengo yapi. Huo ndio wajibu wako. Kwa hiyo kitambulisho cha kwanza hiki ni cha msingi kabisa. Na hivyo mafundisho yote ndani humo, hatuna muda na jambo hili halihusiki kwa sababu mambo yote, kama ni ubatizo mmoja unaposema maana yake nini, Roho Mtakatifu unaposema ni maana yake nini, yaani yote lazima uviweke vizuri vizuri vizuri. Kanuni ya imani hiyo ndefu. Sasa kama ndefu hiyo ukumbuki, ndio tuna kanuni ya imani fupi. Kanuni ya imani fupi inaitwa kanuni ya imani ya mitume. Hii ndefu hii inaitwa ya Nisea Constantinople. Ya Nisea Constantinople. Nisea ilikuwa mahali ambapo wazee wetu zamani walikutana na kuweka vizuri habari za Yesu Kristo. Na hapo Constantinople hapo walikutana wakaweka vizuri mambo ya Roho Mtakatifu ndani ya kanuni ya imani. Kwa hiyo Nisea Constantinople hii ndefu tunatumia Jumapili hapo. Ndefu hiyo sasa ikipunguzwa inakuwa ile fupi ambayo kwa kweli ni ya kwanza, ile tunaitumia wakati tunasali rozari. Tunaposali rozari tunachukua hiyo kanuni ya imani, lakini katika muktasari wake. Tunasalije jamani ile kanuni ya imani kwa ajili ya rozari? Tunasalije?
Na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyetumbua kwa uwezo
Wa Roho Mtakatifu,
akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akashukia kuzimu.
Siku ya tatu.
Akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba Mwenyezi. Atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, shirika la watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina.
Naona hii fupi, lakini kanuni ya imani fupi. Na tukaambiana tukaona sasa yale makubwa yale hatukumbuki au hatuna muda wa kuyataja yote. Nisea Constantinople ile mtindo ule au hii. Sasa tuweke muktasari wa muktasari wa muktasari wa muktasari wa kanuni ya imani, ndio tukaita sala ya imani. Kama tunaikumbuka sasa sala ya imani jioni ile tunasalije sala ya imani?
Tunayosadiki na inayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, maondoleo ya
Hiyo ndio muhtasari wa muhtasari wote. Wewe kama Mkatoliki inakupasa kusadiki yanayosadikiwa na kufundishwa na Kanisa Katoliki, sio anayefundisha Luther wala anayefundisha sijui Mwangalikana, sijui anayefundisha mlokole fulani au sijui Muislamu fulani au sijui Muhindu au Mbudha. Hapana, wewe ni mtu wa Kanisa Katoliki la Roma, inakupasa kusadiki yanayosadikiwa na kufundishwa na Kanisa Katoliki, kwa sababu hiyo imani yetu inatuambia kwamba hayo yamefunuliwa na Mungu, na Mungu huyo hasemi uongo, hana nia kumdanganya mtu, na hata yeye mwenyewe hadanganyiki. Kwa hiyo hapo lazima ujipime mwenyewe, unasadiki kweli anasadikiwa na Kanisa Katoliki na kufundishwa na Kanisa Katoliki? Wewe hujasadiki mambo yaliyotoka kwa watu wengine huko yakasambazwa na wewe ndio unasadikishwa hayo. Ndio maana sasa sisi kama mapadre kwa mfano na wengine wote lazima twende kwa maneno ya Paulo. Sasa sikiliza hapa, nisome mahali fulani hapa. Paulo akijua haya yote kwamba Wakatoliki wana kitambulisho chao cha kanuni ya imani, alimwagiza Timotheo, na kwa niaba yake au kwa niaba ya wote, ndio haya mambo yako hapa. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 5. Sikilizeni, anaambiwa na kuamuru mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakayewahukumu watu walio hai na wafu, na kwa sababu anakuja kutawala akiwa mfalme. Unaona, huyu Kristo tunayemfuata sisi sio kwamba ameondoka na hatarudi tena. Hapana, atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Sasa sababu anakuja na siku ya mwisho, siku ambayo itakuwa ni kindumbwendumbwe kweli kweli, anaambia wewe, sikiliza, kamatia mafundisho. Ndio anamwambia hubiri huu ujumbe, sisitiza kuutangaza, iwe ni wakati wa kufaa au wakati usiofaa. Karibia, onya na himiza watu, ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Akamwambia Timotheo, utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya kweli, ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia waalimu teletele watakaowaambia mambo yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Ndio hivyo sasa hivi watu ndio wanafanya hivyo. Unakwenda kwa mtu anayesema kwamba unajua ukifanya hivi kwa sababu wewe ni Mkatoliki hauumwi na wala hutakufa, lazima kuwe matajiri. Haya ndio mambo wanayotamani kusikia watu. Ndio wanaenda kujikusanya kwa mtu anayehubiri habari hizi. Huu uongo, huu ni uongo. Yesu Kristo hakusema hivyo. Yesu Kristo alisema hivi, mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Maana yake nini? Kama Kristo aliteseka hivyo, wewe mwanafunzi tazamia pia kuteseka. Alipokuwa anakufa msalabani, akawaambia watu, angalia mambo hayo yamepata mimi mti mbichi, je, ninyi miti mikavu? Maana yake kama yale yalimpata Kristo, wewe na mimi. Kwa hiyo kuna fumbo la mateso, kuna fumbo la msalaba ambalo mtu akikutoa hapo atakupeleka katika injili ya mafanikio ambayo ni uongo. Mwanadamu lazima utateseka kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu mateso yapo aina tano, ndugu zangu. Mateso yapo aina tano. Kuna mateso ya kujitakia, kuna mateso ya kutimiza kilichopungua katika mateso ya Yesu Kristo, Kuna mateso ya kupimiwa imani, kuna mateso ya fumbo, kuna mateso yanayoendana na umri. Mateso aina tatu, na mwanadamu huwezi kukwepa popote. Kuna mateso ya aina ya kwanza ni mateso ya kujitakia. Wewe unavuta bangi, unakula madawa ya kulevya, ukiwa chizi, mateso kujitakia, sio msalaba. Wewe ni dada, unataka utunze wanawali wako siku zote, unatoa mimba, unatoa mimba, unatoa mimba, unatoa mimba, unatoa mimba mpaka unafuzwa. Unajiwekea mwenyewe kovu katika mji wa mimba. Baadaye unaolewa, huwezi kuzaa, mimba ishiki. Wanakuzomea wakwe zako, wanakuzomea mawifi zako, wanakutukana, unaachika pale na pale. Mateso ya kujitakia. Unakunywa kivanti huko, oh, unamwagilia moyo, unamwagilia moyo, unamwagilia moyo, unalewa, unaingia kwenye mtaro, unapasua kichwa. Mateso kujitakia. Kundi la kwanza. Kundi la pili ni mateso ya kupima imani yako. Kolosai sura ya kwanza aya 24. Yapo mateso. Sasa mateso ya kundi la pili niseme ya kutimiza. Haya ni ya kutimiza kilichopungua katika mateso ya Yesu Kristo. Yesu Kristo kweli katukomboa, ameteseka pale, lakini anapokufanya wewe mfuasi wake, wewe tazamia kuna mateso unayotakiwa kuyapitia, kuunganishia na mateso ya Kristo yale. Ukiwa Mkristo kuna kuamka kuja kanisani kusali hata kama kuna baridi, kuna kutoa zaka, kuna kutoa sadaka, kuna kufunga, kuna sijui kufanya nini. Hayo ni aina ya mateso, lakini mateso haya ni ya kuunganishia mateso ya Yesu Kristo, na hilo mwisho wake thawabu ya kupata uzima wa milele. Kolosai sura ya kwanza aya 24. Lakini kuna mateso kundi la tatu, mateso ya kupimia imani yako. Mungu wakati mwingine anaruhusu mateso ya kupate, aone wewe imani yako imekomaa kiasi gani. Kwenye Biblia ndio umesikia habari za Ayubu. Ayubu alipoteza mali zake, alipoteza binti zake, alipoteza mifugo yake, alipoteza kila kitu, mpaka afya yake. Mungu akitaka kuona anataka kusemaje, lakini yeye mwenzetu akabaki katika imani yake safi kabisa. Hata wakati wa mateso yake yale akasema kitu cha busara kabisa, akasema Mungu alitoa na Mungu amefanya nini? Kauli hii aliitoa Ayubu wakati wa mateso yake, akabaki na Mungu. Ndio maana mwishoni kule akarudishiwa yote, akarudishiwa mali zake, akapata binti wengine, akapata wana wengine, akapata afya tele na akaishi miaka tele. Ule ni mfano tu, Ayubu hakuwepo katika historia, lakini ni mfano kutufundisha kwamba kumbe kuna mateso mengine ya kupimiwa imani yetu. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa na mateso ya namna hiyo. Mungu anaweza akaruhusu ugonjwa fulani, akaruhusu kitu fulani hivi, aone wewe unakwenda mpaka wapi. Maana wapo watu wakipata mateso fulani au wametoka kwenye makanisa, sijui ya kuombewa huko, ya kufanya nini huko, wanaliwa pesa zao, wanaliwa na imani yao. Wengine kwa sababu ya mateso hayo hao wametoka kwa mganga wa kienyeji, sijui Simiyu huko, sijui wapi huko huko, anarudi na hirizi. Mtu ana matatizo sijui ya kitu gani kitu gani, anapewa hirizi yenye jino la nguruwe ndani, ndio anakuja analitumaini jino la nguruwe. Amekaa hapa anasali, anatumaini jino la nguruwe pale, amelivaa kiunoni, anakuja hapa anapokea Ekaristi Takatifu na jino lake la nguruwe. Yaani mtu huyu, wewe nguruwe mzima tu, nguruwe mzima hawezi kukulinda wewe. Nguruwe mzima wa kilo 300 ule hawezi kukulinda wewe. Jino lake, jino la marehemu nguruwe ndio likulinde wewe kweli. Mwenyewe ameliwa kitimoto hapo Holy Cross hapa, ameliwa kitimoto, nyama ameliwa, jino ndio unalibeba wewe. Ndio Mungu anasema kweli, huyu ana akili, ana akili. Ulipoumbwa mwanadamu, Mungu alisemaje? Namuumba mtu kwa mfano na sura yangu mimi, au sura yetu, angeweka katika uwingi hapo.
Akatawale ndege, samaki na wanyama na vyote vitambaavyo. Maana yake hapo, katawale bundi, katawale mbogo, katawale nyangumi, katawale nguruwe, katawale ng'ombe. Sasa wewe unachukua jino la nguruwe likutawale wewe. Yaani kama Mungu anasema kwa kweli, hapa nimeumba kitu chenye akili kisicho na akili.